Bwana, Simba mpya imeanza kuonekana chini ya kocha Steven Barker, kocha ambaye ana muda mrefu na kikosi hiko cha klabu ya Simba, lakini amekwishaweza kuanza kukiboresha kikosi hiko cha klabu ya Simba. Simba chini ya kocha Steven Barker ni ya tofauti mno kiuchezaji, tofauti na Simba ambayo ilikuwa chini ya makocha wengine waliowahi kupita ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba. Lakini pia tumeweza kushuhudia maingizo ya nyota mbalimbali kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, wachezaji ambao wamekuja kukipa uhai kikosi hiko cha klabu ya Simba na kufanya kiwe tishio kwelikweli kwenye michuano mbalimbali kuanzia ligi kuu ya NBC Tanzania bara, lakini pia na hata michuano mingine ambayo klabu ya Simba wanashiriki. Sasa niko na majina ya wachezaji ambao wapo kwa mkopo kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba walioweza kuingia kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Majina ya wachezaji hawa nitakuja kukusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus, lakini kabla sijakusogezea na kukujuza na wewe mwanamchezo wangu uweze kufahamu ni wachezaji gani hawa ambao wapo kwa mkopo kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba wakiingia kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Naomba nikukumbushe jambo moja na la kimsingi kabisa, mwanafamilia wangu, kama wewe hii ndio time yako ya kwanza unajoin nasi hapa alafu bado hauja subscribe channel yetu, basi nikwambie kiukweli kabisa, wewe ulikuwa unapitwa na taarifa nyingi na zile nzuri za kimichezo ambazo sisi huwa tunakusogezea wewe na kukujuza wewe kila siku kupitia hapa hapa SR Media Plus. Cha kufanya sasa hivi mwanamichezo wangu, ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu zote mpya za kimichezo, swala ni jepesi kabisa. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha hakikisha unakwenda kutani on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayojitokeza hapo pembeni. Ukishafanya hivyo, wewe utakuwa ni mdau wetu wa kwanza na mwanafamilia wetu wa kwanza kujipatia kila aina ya taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tunakujuza na kukusogezea moja kwa moja kupitia hapa hapa SR Media Plus. Hautakaa kuwaza tena utapata wapi taarifa mpya za kimichezo, bali utapokea notification moja kwa moja kwenye simu yako ya mkononi ya kwamba tumekushaweza kukusogezea na kukuhabarisha taarifa mpya ya kimichezo, na jukumu lako mama inasalia kuwa jepesi kabisa, mwanamichezo wangu, kwenda kutazamia hiyo taarifa mpya ya kimichezo ambayo sisi tumekuwekea wewe kupitia hapa hapa SR Media Plus. Na kama wewe tayari umekwisha kusubscribe channel yetu, sasa twende kazi tukaangazie kuhusiana na kile ambacho nimekujuza hapo awali juu ya wachezaji wa klabu ya Simba ambao wapo kwa mkopo ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba walioweza kuingia kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili. Mchezaji wa kwanza ni Enos Jospin Luemba, kiungo fundi wa boli huyu ambaye klabu ya Simba waliweza kumsajili kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili akitumikia timu hiyo ya Simba kwa mkopo. Nguvu, kasi na mpira wa kisasa ambao mchezaji huyu anauonyesha anapokuwa uwanjani umeweza kutia uhai mno kikosi cha klabu ya Simba na kufanya mpaka sasa hivi kionekane kuwa tishio kwenye eneo la kiungo, lakini pia ubora wake wa kuisaidia timu kwenye kujilinda wakati inashambuliwa umetia uhai ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba. Enos Jospin Luemba, raia wa DR Congo, ni miongoni mwa sajili bora kwelikweli ziliweza kufanywa kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili akitokea kwa mkopo hapo nchini DR Congo. Huyo ni mchezaji wa kwanza, lakini mchezaji wa pili ambaye yupo kwa mkopo kwenye kikosi cha klabu ya Simba si mwingine bali ni mchezaji Libasse Gueye, Msenegali huyu ambaye anakichafua kwelikweli, mwenye uwezo wa kucheza nafasi mbalimbali uwanjani. Anaweza kucheza kama winga ya kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama winga ya kushoto. Hii pia ni miongoni mwa sajili ambayo klabu ya Simba amenufaika nayo mno kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, licha ujio wake ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba ni yupo kwa mkopo ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba. Enos Jospin, mchezaji Libasse Gueye ni miongoni mwa wachezaji wenye talent ya hali ya juu, ubora wake wa kuwatambuka mabeki, lakini umaridadi wake zaidi wa kupiga mashuti, pasi zenye macho zenye kuona wachezaji wake ambao wameweza kukaa kwenye maeneo husika yanaweza kuwasaidia wao kupata magoli, ndicho ambacho kimekuja kuongeza nguvu na umaridadi kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba. Lakini ukiachana na mchezaji huyo Libasse Gueye, mchezaji mwingine ambaye yupo kwa mkopo kwenye kikosi hiko cha klabu ya Simba na aliingia kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili si mwingine bali mchezaji Anicent Oura. Huyu ni miongoni mwa wachezaji wenye uwezo wa kulimudu eneo la winga ya kushoto. Ujio wake ndani ya kikosi cha klabu ya Simba amekuja kutia uhai mno. Mchezaji huyu ni miongoni mwa sajili bora kwelikweli kuwahi kufanyika kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili ndani ya kikosi hiko cha klabu ya Simba, inaifanya Simba iwe tishio zaidi katika eneo la ushambuliaji akianza kwenye kikosi cha kwanza cha klabu hiyo ya Simba. Anicent Oura ni miongoni mwa wachezaji wenye uwezo mkubwa anapokuwa na mpira mguuni, si rahisi kuchukua mpira wake, lakini pia spidi na kasi yake kubwa kuelekea lango la wapinzani, bila kusahau umaridadi wake na ufanisi wake wa kupiga mashuti ya mbali yenye kulenga lango. Hii ni miongoni mwa sajili ambayo klabu ya Simba wamewini kwa 100% akija kuongeza nguvu kwa kikosi hicho cha klabu ya Simba, lakini yupo hapo kwa mkopo. Mchezaji wa nne si mwingine bali ni golikipa Jibril Kasari, raia wa Niger, ambaye mpaka sasa hivi amekuwa na uwezo wa hali ya juu, lakini pia amekuwa na talent ya hali ya juu, ubora wake wa kuanzisha mashambulizi kutokea golini kwake, lakini pia ubora wake wa kuona wachezaji wake wapo katika maeneo gani na kufikisha pasi, lakini uwezo mkubwa wa kuwapanga mabeki ili kuzuia athari zozote ambazo zitaelekea langoni kwake. Hiki ni kikosi cha klabu ya Simba ambacho kwa sasa hivi kinafanya vizuri kwelikweli, ambacho asilimia ya wachezaji ambao wamekuja kukibadilisha kikosi hiki wameingia kwenye kipindi cha dirisha dogo, na nimekutajia wachezaji hawa wanne ambao wapo kwenye kikosi cha klabu ya Simba kwa mkopo walioingia kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili, ambao wamekuja kuleta mabadiliko makubwa kwenye kikosi hiko cha klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Una maoni gani mwanamichezo wangu kuhusiana na hiki? Njoo tuandikie kupitia sehemu hiyo ya comment hapo, bila kusahau kulike, kushare. Ni jambo la muhimu kuliko yote cha kufanya sasa hivi. Hakikisha unakwenda kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe.